Yo, what's up, ladies and gentlemen?
This is Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Just how I like it.
Mambo Mseto, round ikiwa ni ya tatu na ya mwisho. Natumai kwamba uko poa pale ambapo unasikizia Mambo Mseto. Welcome to the show once again. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Hapa ndo unapata habari kujua kitu gani ambacho kimejiri. Leo ni siku ya Hip Hop Tuesday, yani unasikia hits kali za hip hop. Ndio maana DJ Flash pale pembeni anakupatia vitu ambavyo vimedata, yani vitu ambavyo vinadatisha. Alafu ndani ya nyumba leo niko na magwiji wasanii ambao wanakwenda kwa jina la Washamba. Right?
Weza. Yeah.
Alright, so kakangu leo inakuwaje? Habari za muda wa siku kadhaa ambazo zimepita, japokuwa tunapatana patana yani viwanja yani.
Niko mzima manze. Bado wananiita Smallz Lethal.
Wanakuita? Aha. So Smallz Lethal, sema nao mtu wangu, mafans wako wanakusikiza sasa hivi, eh?
Yeah.
Inakuwaje?
Manze, leo na kitu mpya kwanza, yani just for you the believers.
Ah.
Manze kitu devolutional.
Naam.
Yeah man.
Hivi ndio tunafanya. Kwa hivyo kile ambacho kitakuwa kinafanyika ni kwamba utakuwa unatambulisha kazi yao, lakini unajua jinsi ambavyo tunafanya hapa. Unapata nafasi ya kuweza kusikiza mistari. Nataka tuanze na hii.
Yeah. DJ Flash. Au sio? Hip hop hook up. Umebeat Joe Morio, umesota, umenyang'anywa kimongorio, unakopa. Nasikia siku hizi upandi City Hoppa, imekubidi upunguze pride, board boda boda. Mtu wangu msoto umekushika kama tatu, umekonda kama msee wa matatu, umechapa na hata hauna do, unataka kwenda kula nyama kanivo. Hiyo ni noma, hauna meno, uko 40. Ukiwa flat mimi nitakutolea ploti. Uko na life boy lakini uogi, you die by the gun ukiinsist kuwa gondi. Uko na mresh lakini tokuwa tikende, unataka umpeleke hadi chicha batine chingende. Engoga kiogo nkane lio moisioyo inafaa grow amwagiwe oboyo. Umebeat jo, umechoka, umenyang'anywa kimongori, unasota, umesota, au sio? Yeah, yela yela, Mambo Mseto.
Right? Right, tunaendelea bado tunadondoka pamoja na Smallz. Mkali wao.
Yeah, au sio?
Alright, chukua nafasi kwanza Smallz, yani kuongea nao. Unajua yani mwapatie mistari yani wamedata yani.
Manze.
Ukicheki response tu unasema tu ni shida. Lakini napenda uchukue nafasi at least kuweza kuambia yani mazee mawili matatu. Kuna mtu ambaye anakusikiza online, kuna mtu ambaye ndo kwanza leo labda amepatana na wewe. Especially kwa wale ambao wanasikiza online kutoka sehemu zingine nje ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Unaweza kuwapatia muhimu sana kuweza kupata profile information kuhusiana na kundi zima la Washamba Wenza.
Personally mimi naitwa Smallz Lethal, yani lakini kwa government names naitwa Nyakundi Jim, au sio? Nawakilisha Nyanchwa City, Kisii manze, au sio? Pia nawakilisha Rongai, Dandora na mitaa zote Nairobi, yani big up. Alafu Washamba Wenza ni crew ya mtu tatu, Flames ambaye ndo yuko hapa hivi leo na Kev Mamba na Smallz Lethal.
Okay.
Yeah man.
Yaani mnaua mbaya.
Mbaya.
Anyway, kikubwa ni kwamba jamaa wana kazi yao mpya hivi ambao watakuwa wanaitambulisha, tutakuwa tunakuja kuisikiliza. Lakini kwanza ningependa kujua brother, hivi Smallz mwenyewe ijapokuwa kwenye kimwili pia unaonekana Smallz hivyo hivyo.
Mwili ni Smalls lakini akili bigs.
Akili ni big.
Akili bigs.
Kama ya Notorious.
Bana, pia ni Notorious.
Yenyewe nao ni Notorious. Anyway, hebu tueleze kwanza kuhusiana na Slick yani. Wewe unamzungumziaje mshikaji?
Slick, yani Slick sikuwahi pata chance ya kufanya naye kazi, lakini ni mtu nililook up to sana, yani sababu ya yani on the flow side of things, alafu na ile sense ana make kwa mistari zake, yani hakuna ngoma ya Bobby unaweza sema tu alirap tu. Unajua yani yeye yani alikuwa na kitu ya kusema kwa every other song. Kama walifanya na Emmanuel Jal na dada fulani hivi. Ngoma noma sana hiyo.
Oh. Okay. So hii shughuli ambayo inafanyika naomba uigusie kidogo.
Hip Hop Hookup you happen once every month huko Sarakasi Dome kuanzia saa 8 mpaka saa 1.
Ah.
So this time round ina happen this Saturday on 28th. Kuanzia saa 8 mpaka saa 1 kutakuwa na yani almost the whole hip hop fraternity itakuwa huko: Topizo, Rabbit, Khaligraph, Oxide, Benadi Nadi, Kev Mamba, Ananda, kila mtu atakuwa in the house, watu wa come through.
Okay.
Tunaenda kucelebrate life ya mwenzetu ambaye ametuacha, lakini is not fallen yet, yani bado tuna mistari zake, bado tuna meditation yake itatu guide through.
Unaweza kumbuka baadhi ya mistari ambayo yani hauwezi sahau ya mshikaji, ama punchlines ambazo huwezi sahau, ama ngoma yoyote, ama kitu ambacho yani unaweza ukasema kwamba unamkumbuka nacho, ama kiujumla jumla, yani vitu gani ambavyo yani huwezi ukasahau kuhusiana na mshikaji Slick?
Bobby naweza sema ni alikuwa mtu wa watu yani. So ile kitu mimi nakumbuka na Bobby yenyewe ni heart yake ilikuwa ni ya kugive na always pia kuspend na watu, yani alikuwa mtu wa watu sana.
Alright, so tuna mwenzi namna hiyo mtu wangu kwenye Mambo Mseto. Kama unavyojua ni kwamba ni hip hop hookup ambayo itakuwa inafanyika, na ili kuweza kutoa support zako, unajua kwamba kusupport muziki wa hip hop sio kusikiliza tu. Unapokuta kwamba kuna mkusanyiko wa wakali wa hip hop na ukisikia vitu ambavyo vimetajwa vina kuwa pamoja kwa ajili ya kumwenzi huyu msanii wa hip hop pale Sarakasi Dome Jumamosi, inakuwa fresh kama tunaweza tukajumuika pamoja wote. Anyway, pamoja twende mseto kama K. Na hapa ndani ya Mambo Mseto tunazidi kuacha watu, yani Mambo Mseto ifanye watu wawe msoto, unajua? Mambo Mseto tunazidi kutajirisha zaidi, na ndio maana niko na msanii ambaye leo ndo anatufungia kazi. Tukiwa tunamaliza lazima tuseme bye bye, asante kwa kutusikiliza, lakini tutakuwa tunaacha na mzigo mzito kutoka kwa msanii mzito Smallz, sio mdogo tu kimwili, huyu jamaa ana akili kubwa, yani is level kama ile silaha ya hatari. Tambulisha mzigo.
Hii ni ngoma mpya manze, to my believers, mafans wangu wote Kisii, Nyanchwa City. Hii ni my city manze. New music au sio? DJ Flash, twende kazi.
Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9, na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.